Unafahamu jinsi ya kutengeneza hesabu za mauzo ya duka la dawa? Video hii nitaeleza mambo ya kutafakari unapotengeneza hesabu za biashara ya duka la dawa. Naomba usubscribe huduma zetu ili kusudi usikose kuona video zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Taarifa ya mauzo ni muhimu sana unapotengeneza hesabu za duka la dawa. Biashara ya dawa kwa kawaida huwa inapata fedha kutokana na mauzo ya dawa. Sasa mauzo yote ya dawa yanatakiwa yawe yanakatiwa risiti ambazo hatimaye ndizo zinazotumika kwenye kutengeneza taarifa ya mauzo ya duka la dawa. Sasa kuna aina ya risiti mbalimbali zinazotumika kwa ajili ya mauzo ya bidhaa au utoaji wa huduma. Kuna risiti ambazo ni za karatasi au unaweza kwenda kwenye duka la stationery ukanunua vitabu vya risiti na ukavitumia kwa ajili ya kuweka kumbukumbu za mauzo. Lakini pia kuna risiti nyingine zinatokana na mashine ambazo zimepitishwa na mamlaka ya kodi TRA, hizo zinaitwa EFD. Na vile vile kuna mashine nyingine ambazo zinatumika kwenye maduka mbalimbali yanapouza vitu na kutoa hizo risiti. Sasa nimeamua kuwaonyesha aina ya risiti zozote za aina tatu: za karatasi za kawaida, lakini za mashine za EFD na mashine nyingine za kuuzia mauzo kwenye maduka mbalimbali. Angalia mifano inayoonyeshwa kwenye video. Sasa labda tuingie kwenye utengenezaji wa hizo taarifa za mauzo ya biashara, na kwa sasa tunazungumzia biashara ya duka la dawa. Nitaonyesha mfano wa jinsi ya kutengeneza taarifa ya mauzo ya siku ya duka la dawa, na nimetengeneza mfano wa jamaa yetu wa duka la Mange Enterprise, lakini sio la kuuza dawa, lakini yeye anauza nguo, isipokuwa tu mifano inafanana, kwa maana kuwa unaweza ukatumia mfano huo huo kwa kutengenezea hesabu za taarifa ya mauzo ya dawa. Kwa hiyo mfano ni kama huo unaonekana wa mauzo ya dawa ya siku. Mfano wa pili ni wa mauzo ya wiki. Sasa mauzo ya wiki kama inavyoonekana kwenye video, kwa kawaida huwa tunaweka columns za kila siku, kila siku moja inakuwa na column yake. Kwa mfano Jumatatu kunakuwa na column yake, Jumanne, Jumatano mpaka Jumapili kama inavyoonekana kwenye picha. Na hivyo vyote zinajumuishwa na mwisho tunapata mauzo yaliyofanyika kwa wiki nzima kama inavyoonekana kwenye video.
Taarifa ya tatu ya mauzo ni yale mauzo ya mwezi, na nimeweka mfano unaoonekana kwenye video. Na kwenye mauzo ya mwezi kunakuwa na columns 4, kwa sababu kwa mwezi mara nyingi kunakuwa na wiki 4, ingawa wakati mwingine kunakuwa na wiki 5. Sasa kila wiki inakuwa ni column moja na inakuwa na mauzo yake kama inavyoonekana kwenye video. Na baada ya wiki hizo 4 tunakuwa na mauzo ya jumla ya mwezi mzima. Naona tumefika mwisho wa video inayoeleza jinsi ya kutengeneza hesabu za biashara ya duka la dawa. Naomba usubscribe huduma zetu ili uweze kuona video zinazotengenezwa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.